Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu katika Ayatun wa Hikaya. Sehemu hii unaweza ukajiuliza, nimekaa sehemu inapendeza, ni nzuri kabisa. Tupo Masaki hapa, Salam Restaurant, mgahawa ambao una chakula kizuri, chakula ambacho kina ladha tofauti tofauti, ladha ya Kichina, lakini ladha tofauti tofauti zingine. Sasa ladha hizo unataka kuzipata, funga safari, beba familia yako, njoo mpaka hapa Salam Restaurant na utaweza kupata ladha hizo ambazo mimi ninakuelezea, kwa sababu muda mwingine kumuelezea mtu ladha kwa mdomo hivi inakuwa ni ngumu zaidi. Yaani mimi ni kila nyama hapa, wewe kule unaweza ukawa unatoa mate tu, lakini ile ladha huwezi kuifahamu, japokuwa nyama tunaijua, lakini hapa chakula kinachopikwa hapa ni tofauti tofauti kabisa. Tumejaribu kukionja sisi machief kuka tukaweza kuelewa kwamba hapa ni hatari kabisa. Karibu hapa, uko na familia yako, lakini wewe ukiwa peke yako pia kama unataka kuja una mawazo kidogo, ukija ukala hapa chakula halali, yale mawazo ya kihalali yanaingia kichwani kwako, kwa sababu chakula cha hapa ni halali kabisa. Nipo na mgeni wangu hapa na tunaendelea pale alipoishia. Umenisomea hii aya ya Qur'ani ambayo kwa namna ulivyoisoma imenisisimua na tamani watazamaji waelewe tafsiri halisia ya Kiswahili ya aya hii, alafu twende sasa katika hiyo hikaya ambayo ipo nyuma ya hii aya.
Aya hii Allah tabaraka wa taala anaeleza hali ya wale watu ambao wenye kawaida ya kupuuzia aya zake. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yeyote yule ambaye atakayepuuzia utajo wangu, kwa maana Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika huyo atakuwa na maisha ya dhiki sana. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, lakini si hivyo tu, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Na atasema pale ambapo atakapofufuliwa katika hali hiyo, kwa nini umenifufua ya Rabbi katika hali ya upofu? Lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, kwa nini umenifufua hali ya kuwa ni kipofu wakati duniani nilikuwa nikiona,
Nilikuwa mzima kabisa, nilikuwa natamba
nilikuwa natamba. Qala, Allah atasema kumwambia huyu mtu, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, vile vile au kama hivyo zilikujia, zilikujia aya zetu ukazipuuzia, yani ukajisahaulisha, yani kwa makusudi yani.
unavyoona, na kama hivyo ulivyopuuzia, na sisi leo
Sasa kama ulivyopuuzia, kadhalika lyauma tunsa, na vile vile wewe leo umepuuzwa. Macho yako watu wamefanya kazi wamekusahau kukurudishia, umesahaulika kama ulivyosahau maneno ya Allah.
umeshasaulika. Yani nyuma ya hii aya kuna historia gani?
Nyuma ya hii aya hii, wakati ambapo nilisoma pale katika madrasa al-Ihya mpaka katika wastani wa mutawasita, nisoma kwa muda wa miaka 4. Baada ya hapo, yule kaka yangu ambaye alikuwa akinisimamia haya masomo akasema yeye kashashindwa kunilipia ada.
Alishindwa kweli au
Yeye ndio kwa mazungumzo yake na maelezo yake, maana kikaishia hapo. Na kwa wakati ule sikuwa na uwezo wa kuweza kulipa mimi kama mimi, kwa sababu sikuwa na shughuli yoyote. Sasa ikabidi ikae.
ilikuwa kama una miaka mingapi?
Wakati huo nilikuwa na miaka kama 18 kitu kama hicho, au 19. Sasa ikabidi ni stop kwenda madrasa, na nikawa tayari na mimi nishapotezea swala hilo tena la kusoma, nikajiingiza katika mambo ya mitaani, na sehemu ambazo nilikuwa nimejiingiza zilikuwa kiukweli si sehemu nzuri. Nilijiingiza Katika vijana ambao wanaopiga piga miziki. Nikawa yale niliyoyasoma nikawa nimeyapuuzia, nikawa mimi ni mtu wa mambo ya anasa, mambo ya UDJ, nikajiingiza huko. Ikawa bana, sehemu fulani kuna shughuli, watu wana birthday yao ama kuna kipati chao chochote wanahitaji muziki, kwa hivyo mambo yale nimejiingiza humo.
Wewe ulikuwa yani sema ulikuwa na crew yenu ambao mnabeba miziki mnaenda kule.
Tulikuwa tunagongesha, wanasema vijana tunagongesha. Kwa hivyo ikawa yale niliyokuwa nimeyabeba kwa muda miaka 4 ni sawa sawa na bure, kwa sababu hayajanielimisha. Sasa kuna siku moja kuna kijana mmoja akanifuata kutokana na hali ile ambayo alikuwa ananiona nayo na ananifahamu level ambayo alikuwa nayo ya elimu, kwamba yani sifananii yale mambo ambayo ninayafanya, sababu
Mmoja jamaa kidogo, yani elimu na wewe vitu vile tofauti.
maana nilikuwa siswali, sifai nini msikitini, nikakimbia kabisa, ni mambo yangu mie, mambo hayo. Akaniambia yule bwana maneno mazito sana ambayo mpaka leo bado naendelea kuyakumbuka, na yule bwana naendelea kumkumbuka. Yuko hai, ila sijui kwa sasa hivi yuko wapi, lakini namkumbuka na alinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nasema kama vile Allah alituma malaika kuweza kunichomoa katika dimbwi zito ambalo mwisho wake huenda ingekuwa ni mbaya upande wangu. Na kutokea hapo nikaanza kurudi msikitini. Na siku ambayo nimesema naanza, yeye aliniambia kwamba shekhe, kwa mazingira uliyokuwa nayo sio mazingira mazuri, na isitoshe wewe umesoma na wewe ndio unatakiwa mstari wa mbele kufanya kutuongoza sisi ambao hatujasoma, lakini wewe uliyesoma upo katika mazingira haya,
Kwa hiyo yeye huyu bwana alikwambia nini? Yaani wewe uliyesoma ndo unazidi kutupoteza sasa.
sasa inakuwa sio picha nzuri. Yale maneno nilikaa niliyafikiria sana, ni kweli. Nikaanza kwenda msikitini kesho yake baada ya maneno yale, na ilikuwa nakumbuka kama siku ya Alhamisi ilikuwa ile. Kesho yake ilikuwa siku ya Ijumaa, nikaenda msikitini. Hutuba ambayo ilizungumzwa katika siku ile, kana kama vile khatibu alinilenga.
Kana kwamba khatibu alijua.
Ndio nikakutana na khatibu alisoma maneno hayo kwamba wale ambao wenye kupuuzia aya za Mwenyezi Mungu, akasoma aya hii ambayo nilitangulia kuisoma hapo. Na hii dhahiri inaonesha kwamba Mwenyezi Mungu haongopi, sababu anasema Allah, famani tabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, yeyote atakayefuata muongozo wangu hatopotea na wala hatokuwa mwovu.
Huyu bwana anaitwa nani?
Huyu bwana anaitwa Salim. Alikuwa bwana mmoja wa Kipemba.
Bwana Salim, popote unapotutazama muda huu, wallahi tunasema maua yawe yako, tunakuletea maua ya kutosha, maua ya kheri. Na elimu hii au nasaha hii ulioitoa kwa shekhe wetu ambaye sasa hivi ndo imekuwa ni sababu yeye kubadilika, iwe ni sadaqatun jari ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kukulipa huko inshallah, kwa sababu kupitia yeye wametoka vijana wengi sana, si ndivyo? Kuna vijana wengi wametoka kupitia kwake, wamesoma Qur'an kupitia kwake, lakini ni kutokana na maneno ambayo huenda hayakuchukua hata nusu saa, hayakupoteza muda kabisa. Una nasaha gani kwa jamii inayotutazama sasa hivi kwa ufupi sana?
Na saa zangu kwa jamii ambayo inayotutazama kwa sasa, niwaambie tu kwamba Qur'ani ndiyo mwongozo sahihi na ndiyo maisha ya mwanadamu. Uhai wa mwanadamu wa kweli upo katika Qur'ani, sababu Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min indina, tumeiteremsha kwako wewe roho kutoka kwetu. Maana Allah katika aya hii Qur'ani kaita roho, na sote tunajua kwamba kiumbe chochote hai bila roho hakiwezi kuwa hai.
Mmoja alikuwa anatembea mtaani nilipotokea kule, anasema imani bila matendo ni sawasawa na kifo. Kila lililokuwa na mwanzo halikosi mwisho, na huu ndo mwisho wa halaka hii ambayo tumekutana na shekhe huyu ambaye ametupa historia hiyo na aya ambayo hikaya nyuma yake. Jina langu ni Isa Nguchuke, lakini kabla sijamaliza kipindi hiki nikwambie sehemu hii ambayo unaona ilipopendeza kabisa, nzuri kabisa hivi, Salam Restaurant, mgahawa mzuri kabisa ambao ukiingia tu pale getini kwanza unakutana na maji maji, yale maji maji ya kihalali yale yanakukaribisha, yanakuambia bwana au bibie, karibu katika chakula cha halali kabisa. Hapo utapata iftari yako, utapata kama ni daku, lakini kama unataka kubeba chakula upeleke nyumbani utapata ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utapata vyakula ambavyo vina ladha tofauti tofauti, ikiwepo ladha ya Kichina. Unachotakiwa wewe ni kufika hapa Masaki katika mgahawa huu na utapata vyakula hivyo nilivyokuambia. Jina langu ni Isa Nguchuke, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanya matangazo haya yaweze kukufikia huko ulipo. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh, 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 oh.